Nimekaa siku mingi bila kukuja huku.
Eh, mi hata ndo nilikuwa nimefuafua.
Ah, aha.
Sasa ndo nilikuwa najipanga panga nikule lunch hivi.
Oh, chakula.
Eh.
Ni sawa basi, kama huku ndio kwako, acha nikaribie.
Mhm. Eh, kangi.
Ah.
Mi ndo nimeandaa chakula hapa.
Oh, hiyo ni vizuri hiyo.
Eh.
Hata kama hakuna meza, tutaikula tu hapa hapa tu.
Mhm. Lakini kwenye umetoka ni wazima.
Wako wazima.
Ehe.
Dhomfa mvua na baridi na kutafuta pesa.
Yenyewe pesa lazima tutafute.
Eh.
Sasa nataka tuombe ndo tupate hii chakula.
Ehe. Ah, ni sawa.
Eh, sawa.
Ah.
Tutaomba.
Aha.
Amekosa, kuna wengine wanatamani, lakini kwa hii nyumba yangu imeniwezesha Jehova. Hata mgeni anakuja hapa anaweza pata kitu ya kukula. Tunakushukuru kwa hayo yote Mungu. Tazama, korona imeleta uchumi Mungu, alafu asubuhi mgeni anakuja kwangu, anakuja anapata tayari tu nimesha tayarisha chakula, amekuja time ya chakula. Lakini Mungu, naomba hao wageni wengine wenye wako kwa njia wanajaribu kukuja, Mungu uweze kuwazubaisha, wazubai huko kwa barabara, wasikuje hapa kwangu Jehova, maana chakula hakuna. Angalia vile uchumi imepanda Jehova, angalia uchumi vile imepanda. Ninaomba hao wageni wengine wenye wako kwa barabara wanakuja, wazubaishe, wazubaishe wasikuje, wazubaishe wasikuje katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea mapepo kwa hii nyumba, mgeni amekuja kwa hii nyumba, pengine katika jina la Yesu Kristo ninakemea hiyo roho ya wageni kwa hii nyumba. Wageni wanakuja tu time ya kukula peke yake. Nimetayarisha, nataka kukula, mgeni naye anaingia, anipatie hata time ya nikula chakula yangu nipumzike. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikisema ni asante. Amen. Karibu sasa. Karibu tukule.
Eh. Mi hata sasa sijisikii na kukula, mi naomba tu niende, nitarudi muda ingine.
So kule hata kama ni vijiko mbili, hata kama tu ni mbili peke yake.
Hapana, hapana, mimi acha tu niende, niko sawa, niko sawa.
Eh. Uko sawa?
Eh,
Haya, kama ni sawa basi mi hata hii chakula ilikuwa nikule sapa, nikule sahi lunch ibaki ingine nikule sapa.
eh. Ni sawa, mi acha niende, bye.
Sawa.
Eh.
Sawa, tutaonana siku ingine. Salimia watu huko kwenye unaenda huko, usalimie pia familia.
Watu wengine wanajua kufukuza watu kwa chakula. Mimi sitaikanyaga hata kama ni kwa aunti yangu, kae tu na chakula yake. Yaani mtu anaomba mingi mpaka hata appetite ya chakula inapotea, anaomba mpaka anaombea sijui mpaka panya ya kwao, anaombea mpaka nini. Kae tu na maisha yake, mi pia nikae na maisha yangu. Sitaki mambo zake tena, ikae na ikae hivyo.